Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Ad-darsu as-sabi' min tafsiri surati Yusuf. Darsa ya saba katika tafsiri ya surati Yusuf. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qala rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilin. Fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaydahunna innahu huwa as-sami'ul alim. Thumma bada lahum min ba'di ma ra'aw al-ayati layasjununnahu hatta hin. Sadaqallahu al-azim. Hizo ndio aya ambazo tumezisoma katika wiki iliyopita. Aya leo inaanza wadakhala ma'ahu sijna fatayan, ni aya ya 36. Wadakhala ma'ahu sijna fatayan, Yusuf akaingia jela na vijana wawili. Yani jela alikuwepo yeye na vijana wawili. Tukasema kwamba inawezekana kwamba Yusuf ameingia akawakuta jela, au inawezekana Yusuf kaingia mwanzo alafu baadaye wakaja vijana, au inawezekana wameingia wote kwa pamoja. Na neno maa maana yake pamoja. Akhadhtu alhatifa maa alqalam, nimechukua simu maa pamoja na peni. Lakini hii maa ambayo ina maana ya pamoja haina maana kwamba muda wote itakuwa ina maana kwamba kitu kinaenda sambamba, maana yake kinaambatana, kinakuwa pamoja. Kuna baadhi ya wakati kitu kinaweza kikaanza mwanzo na chengine kikachelewa kabisa, lakini ukaambiwa hii ni maa, maana yake kimekwenda pamoja. Na ushahidi wa hayo ni kauli ya Balqis aliposema wa aslamtu ma'a Suleiman, wa aslamtu ma'a Suleiman, na nimesilimu pamoja na Suleimani. Haina maana kwamba wakati Suleimani anakuwa Muislamu na Balqis ndio anakuwa Muislamu, au wakati ambao Balqis anakuwa Muislamu na Suleimani ndio anakuwa Muislamu. Hapana, Suleimani amekuwa Muislamu tokea mwanzo, tokea anazaliwa. Halafu baadaye tena huko Balqis akaja tena naye ndo akasilimu. Lakini Allah akatumia maa, haina maana kwamba wamesilimu pamoja. Hapana, kila mtu kasilimu kwa wakati wake. Sasa hii maa haina maana kwamba kitu kinafanyika kwa wakati mmoja. Hapana, inawezekana kikaanza kimoja alafu kikaja kingine. Hiyo ipo katika lugha. Walamma balagha ma'ahu sa'ya, mtoto wa Ibrahimu ambaye ni Ismaili ule alipofikia pamoja na Ibrahimu umri wa kubaleghe. Haina maana mtoto mtu na baba mtu amebaleghe wakati mmoja, hapana, hicho kitu haiwezekani. Lakini Allah akatumia walamma balagha ma'ahu sa'ya, walipobaleghe kwa pamoja. Ina maana Ibrahimu baba mtu ameanza kuwa mkubwa mwanzo, alafu baadaye akaja kuwa mkubwa mtoto. Wadakhala ma'ahu sijna fatayan, Yusuf akaingia jela pamoja na vijana wawili. Neno sijin maana yake jela, sijnun maana yake jela, na asili ya sijnu maana yake ni sehemu ambayo kuna dhiki, ndio sijnun. Asili yake sijnun ni maeneo ambayo ndani yake kuna dhiki. Asijna fatayan, vijana wawili. Qala ahaduhuma, mmoja wao akasema, inni arani asiru khamra, mimi nimeota ndoto ninakamua juice, natengeneza juice zabibu. Wa qala al-akhar, na mwingine akasema, inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan, mimi nimeota katika ndoto ninabeba mikate katika kichwa changu, halafu mikate ile taakulu tayru minhu, ndege akawa anakuja anakula mikate ambayo mimi nimeweka kichwani. Nabina bitawilihi, tupe tafsiri ya ndoto hii. Nabina bitawilihi Inna naraka minal muhsinin, kwani wewe tunakuona ni katika wema. Tukasema walijuaje kwamba Yusuf anajua tafsiri ya ndoto? Walijuaje? Tukasema kuna ihtimali mbili, mategemeo mawili. Inawezekana Yusuf aliwaambia kwamba mimi ninajua mambo ya ndoto, halafu mategemeo ya pili kwamba walipoona tu wema wake, namna Yusuf alikuwa ni mja mwema, ni mpole, mcha Mungu, wakaona bora tumhadisie ndoto zetu, huenda akatusaidia. Ndio inna naraka minal muhsinin, hakika sisi tunakuona wewe ni katika wema. Qala la yatikum ta'amun. Haya maneno yanayofuata mbele sio tafsiri ya ndoto, sio tafsiri ya ndoto. Ndoto bado hajaanza kwa tafsiria. Anawaambia qala, akasema Yusuf, la yatikum ta'amun, hakitokujieni nyinyi chakula, turzakani, chakula ambacho mtakuwa mnakula kwa siku yenu ya leo au mtakachoruzukiwa leo, hakitofika chakula ila mpaka au isipokuwa nabbatukuma bitawilihi, nitakwambieni nyinyi tafsiri ya ndoto zenu, kabla an yatiyakuma, kabla chakula hakijaja. Nitakwambieni tafsiri ya ndoto kabla chakula hakijaja. Dhalikuma mimma allamani rabbi, huo ujuzi wa ndoto niliokuwa nao ni katika mambo ambayo Allah amenifundisha. Inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah, kwa sababu mimi nimeachana na watu ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu. Wa hum bil akhirati hum kafirun, na watu hao wanapinga akhira, na watu hao wanapinga akhira. Amewaambia maneno ambayo sio swala aliulizwa. Aliulizwa tafsiri ya ndoto. Asili alikuwa awaambie tu, wewe bwana uliota mikate utafanya kitu fulani, na wewe uliota unakamua juice utafanya kitu fulani, basi. Lakini tafsiri hajawaambia bado. Akawaambia maneno ambayo hayana mafungamano yoyote na habari ya ndoto. Akaambia la yatikuma ta'amun turzakanihi illa nabbatukuma bitawilihi qabla an yatiyakuma, hakitokujieni chakula mpaka nitakwambieni tafsiri ya ndoto. Yani kabla hakijaja chakula mimi nitakupeni tafsiri ya ndoto. Ndio anawaambia hivyo. Sasa haya maneno yanamaanisha kitu gani? Yusuf anataka kuwapa jambo ambalo ni muhimu zaidi kwao kuliko hata ile jambo la ndoto. Jambo la kutafsiriwa ndoto akajua ndoto zao walizoota maana yake nini ni jambo muhimu sana, lakini Yusuf anataka kuwapa jambo lililokuwa muhimu zaidi ya zile tafsiri ya ndoto kuliko hata hiyo ndoto. Nini nataka nikutafsirieni ndoto, lakini kuna jambo kubwa zaidi nitaka nikwambieni ambalo hilo ni muhimu zaidi kuliko hata ndoto. Anataka awaambie jambo hilo, lakini kabla hajawaambia hilo jambo akaanza na utangulizi kwanza. Akaanza na utangulizi. Utangulizi huu unamaanisha kwamba hiyo ndoto ambayo ninyi mnataka kutafsiriwa, msiwe na haraka, msiwe na wasiwasi, mtatafsiriwa ndoto yenu na mtajua jawabu zake kabla hata chakula hakijaja. Lakini kwanza kuna mambo muhimu nataka tuongee mimi na nyinyi, tukae kitako tuongee vizuri kabisa. Halafu baada ya kuongea hayo mambo nitakwambieni tafsiri ya ndoto yenu. Hivyo ndo alivyotaka Yusuf. Hilo jambo ambalo Yusuf anataka kuambia ni jambo gani? Jambo ambalo ni muhimu zaidi kuliko ndoto ni jambo la tauhidi, ni masala ya imani, kumjua Mwenyezi Mungu ni jambo muhimu sana. Jambo la kumjua Mwenyezi Mungu, ukapata imani, ukaongoka min dhulumati aljahli ila anwari almaarifati walilmi, ni jambo muhimu sana, yani mtu kumjua Mwenyezi Mungu. Yusuf anaishi na watu makafiri, Hawamtambui Mwenyezi Mungu. Sasa leo kashapata chance chuni, tuna shida bwana Yusuf. Yusuf kabla hajawatatulia shida yao, anapatiliza sasa nafasi pale pale, anapiga dawa, analingania, anafanya dawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua hawa wana shida. Kwa hiyo na mimi kwanza lazima niwapelekee la kwangu. Mazali hawa wana shida, watanisikiliza tu lazima. Na hakuharakiza kutafsiri ndoto. Kwa sababu laiti angeharakiza kutafsiri ndoto, inawezekana lile jambo ambalo anataka kuambia katika dawa wasingetilia maanani, wasingelishughulikia. Akili zao zote zingekuwa katika kushughulikia ndoto. Ina maana mimi ndo nitakufa, ina maana mimi ndo nitakufa. Sasa Mwenyezi Mungu mmoja, mwabudu Mwenyezi Mungu, yani hata hasikii kabisa. Kwa hiyo kaanza kuwapa mawaidha kwanza, ili akili zao zimakini katika lile jambo ambalo atakalowaambia, alafu baadaye mambo ya ndoto atakuja baadaye. Kwa hiyo nyinyi mmetaka nikutafsirie ndoto yenu, lakini kabla ya ndoto kuna jambo muhimu zaidi kuliko hiyo, lazima mlitambue, jambo la iman, jambo la da'wa. Sasa Yusuf anataka apatize nafasi hiyo, awalinganie. Kwa nini awalinganie? Jambo la kwanza, kwa sababu imani ndio kila kitu. Halafu jambo la pili, Yusuf alikuwa shajua kwamba mmoja kati yao atakufa. Sasa afe kafiri, afe kafiri. Basi ngoja kwanza niwalinganie. Nikishalingania mchapata Uislamu, huyu ambaye atapona ataendelea na maisha yake, atakuwa na Uislamu wake, na huyu ambaye atakufa atakuwa hajapata hasara, atakufa lakini ashakuwa Muislamu, atakuwa ameondoka ulimwenguni, lakini ataenda kuenjoy katika maisha yake ya baadaye siku ya Kiyama. Sasa kama sijawalingania hawa, huyu kimwacha ndio anaenda kufa kafiri hivi hivi, nafikiri nakuaje? Kwanza lazima niwafanyie dawa, halafu ndoto itakuja baadaye tafsiri yake. Sasa Yusuf anataka kuwapa dawa, lakini hiyo dawa na mawaidha ambayo anataka kuwapa, anaambia hiyo ndoto yenu sio kafikiri kama labda mmesahau hiyo tafsiri yenu, mimi nitakwambieni kabla hata chakula hakijaja. Msije mkaona sisi tumemuuliza tafsiri ya ndoto, huyu unaona tupa mawaidha. Sasa mawaidha haya vipi? Si nitaka ndoto bwana. Ndoto mtaambiwa tafsiri yake kabla hata chakula hakijaja, na mtaijua tafsiri yake. Kwanza sikilizeni hichi ninachotaka kukwambieni. Anaanza kuwapa mawaidha, na mawaidha hayo yameanza hapa hapa katika aya ya kwanza. Aliwaambia kwanza, la yatikum ta'amu, hakitokujieni chakula turzakani ambacho nyinyi mtaruzukiwa katika siku ya leo, illa nabba'tukuma bitawilihi, isipokuwa mtanikuta mimi nishakwambieni tafsiri ya ndoto zenu, na msiwe na wasiwasi wowote, kabla an yatiyakuma, kabla chakula hakijaja. Hapo sasa ndo dawa inaanza. Anasema dhalikuma, hilo jambo la kutafsiri ndoto ni kipaji, ni elimu, ni uwezo ambao Allah kanipa, sio ujanja wangu. Mimma allamani rabbi, ni katika mambo ambayo kanifundisha Mwenyezi Mungu. Msije mkaona kwamba mimi nina ujuzi, mimi nina ilmu, mimi nina kipaji au labda ujanja wangu. Hapana, ni uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo anawapeleka kwa Allah kidogo kidogo, wapate kumjua kumbe kuna Mwenyezi Mungu. Hamjui Mwenyezi Mungu kwa sababu mimma allamani rabbi, ni katika mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amenifundisha. Inni taraktu millata qaumin, haya yote Allah amenifundisha kwa sababu mimi nimeachana na mila za watu ambao la yu'minuna billahi, hawamuamini Mwenyezi Mungu, wa hum bil akhirati hum kafirun, na watu hao wanapinga akhira. Sasa ili na nyinyi mupate ilmu kama hii nilokuwa nayo mimi, shati lazima mumuogope Mwenyezi Mungu, mumche Mwenyezi Mungu. Wattaqullah wa yuallimukumullah, muogopeni Mwenyezi Mungu na Allah atakufundisheni, atakupeni ilmu. Nimeachana na ibada ya washirikina nikafuata ibada gani? Wattaba'tu millata abai Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub, nikafata mila ya wazee wangu. Nimefata mila ya wazee wangu Ibrahim, Isaka na Yaqub.
Neno abaun, abun maana yake baba, lakini inatumika abun maana yake ami. Abun maana yake ami na sio mjomba. Abun ni baba, ni ami. Ya abi, ewe ami yangu, hiyo inatumika hiyo. Na katika Qur'ani imekuja aya chungu mzima, ya abi, ewe ami yangu, kwa sababu wattabatu millata abai Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub, nimefuata mila ya wazee wangu Ibrahim, Isaka na Yaqub. Ma kana lana an nushrika billahi min shay'in, hatukuwa sisi ni wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa lolote, hatumshirikishi Mwenyezi Mungu. Dhalika min fadlillahi alaina, hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu kwetu, wa ala nnas, na sio kwetu peke yetu, kwa watu wengine wote ambao watakaofuata mwenendo kama wetu. Walakinna akthara nnasi la yashkurun, lakini watu hawashukuru, lakini watu hawashukuru. Ya sahiba sijni, mawaidha anaanza sasa. Ya sahiba sijni, enyi marafiki zangu ambao mko jela. Aarbabu mutafarriquna, hivi miungu wengi khairun ni bora, amillahu, au Mwenyezi Mungu alwahid ambaye ni mmoja, yuko peke yake, alqahar, mwenye kutenza nguvu, alikuwa na nguvu. Mimi nina Mungu mmoja, ninyi mna miungu mingi, nani bora? Bora mimi mwenye Mungu mmoja. Ya sahiba sijni, enyi marafiki zangu wa jela, aarbabun mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahhar, hivi miungu wengi ni bora kuliko Mungu mmoja? Hivi miungu wengi ni bora kuliko Mungu mmoja? Bora Mungu mmoja. Ma taabuduna min dunihi, hamkuwa au hayakuwa yale mnayoyaabudu mkamwacha Mwenyezi Mungu, illa isipokuwa asma'u, ni majina tu, samaitumuha, mumeyapachika nyinyi kwa miungu hao, antum nyinyi, wa abaukum, na wazee wenu. Ma anzala Allahu biha min sultan, Allah hajateremsha hoja na dalili yoyote katika hayo mnayoyafanya, katika hizo ibada mnazozitenda, Allah hajateremsha dalili yoyote. Inil hukmu illa lillah, hukmu ni ya Mwenyezi Mungu tu. Allah ambaye amara, ameamrisha, alla taabudu illa iya, asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini iliyokuwa sawa. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawatambui. Akawapa mawaidha, wakabahatika kusilimu, wakawa ni waumini Waislamu, waumini wa kweli kabisa, wakakubali mawaidha ya Yusuf. Na kwa kweli Yusufu alikaa nao vizuri tu, na tabia alizoonyesha kwa watu wa jela zikapelekea watu wampende, mpaka wakamfata wakamwambia, ewe Yusuf, sisi tunakupenda sana. Yusufu akasema sitaki kupendwa. Ah, sisi tunakwambia nakupenda, unasema hutaki kupendwa, wewe vipi wewe? Ah, sitaki kupendwa. Naomba muwe serious katika hili, sitaki kupendwa. Akasema Yusuf, laqad ahabbani abi fakana dhalika sababan lidukhuli aljub, baba yangu alinipenda sana mimi, ikawa ni sababu ya kuingizwa katika kisima. Yani mapenzi ya baba yangu kwangu Ikawa ni sababu mpaka ndugu zangu akapelekea kuniingiza katika kisima. Kwa mapenzi ameniponza. Waqad ahabbatni imra'atu al-aziz fakana dhalika sababan lidukhuli sijna. Baada ya hapo akaja akanipenda mimi mwanamke wa mfalme, mwanamke wa waziri Bi Zulekha, ikawa ni sababu ya mimi kuingia jela. Sasa hivi imekuwa nyinyi ndio mnanipenda, mnataka kunitafutia balaa jingine baada mitihani hii miwili ilionikuta, sitaki kupendwa. Aliwaambia tu kimaneno, lakini nyoyo zikawa hazikubali, zikawa zinampenda tu. Sasa huwezi ukamzuia mtu asikupende, huwezi ukamzuia mtu asikupende. Yaani unamwambia mtu wao usinipende, sasa utamzuia vipi? Kwani wewe unao moyo wake? Umeukamata moyo wake? Haiwezekani. Hata wewe useme sikutaki, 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 akishakupenda ndo ashakupenda tu, na ladha yake itabaki katika moyo wake. Sasa yeye itabaki kwake yeye mwenyewe, ima aridhike na matukio au aendelee kukufuatilia, lakini akishakupenda ndo ashakupenda tena. Sasa Yusuf anawaambia msinipende, sitaki kupendwa jamani, sitaki kupendwa. Wale ndo tujalie, ndo wamesema baada ya kuambiwa hivi, tujalie tu, wamesema hivi, haya sawa, wewe unasema hatukupendi, lakini katika moyo wetu tutakupenda hivyo hivyo. Yusuf ingefanyaje sasa? Ndo ashaamua sasa tutakupenda hivyo hivyo, ingefanyaje? Ingezifunga nyoyo zao zisipende? Uwezo ukamzuia mtu asipende, uwezo ukamzuia mtu. Basi wale vijana wakaamini, wakaingia katika Uislamu. Baada ya hapo sasa ndo wakaanza kuwatafsiria ndoto. Ya sahiba sijni, ya sahiba sijni, enyi marafiki zangu wa jela, enyi marafiki zangu wa jela. Hii ni musahibu hii. Ukiangalia katika Qur'ani inavyoandikwa ina maandiko ya aina mbili. Yaani neno sahib katika Qur'ani ina uandishi wa aina mbili. Saa nyingine utakuta sahibu inaandikwa swadi fatha, halafu kuna alifu refu ile, halafu baada yake kuna he ambayo imetengana na alifu, inakuwa inaandikwa katika mfumo huo. Na mfumo wa pili he sahib, yani swadi inaungana na he, inakuwa inaunganishwa na he, swadi inaunganishwa na he, alafu baadaye juu kuna kialifu kiduchu kinachorwa sahib. Sasa hapo zipo tofauti hapo kati ya sahibu he iliyotofautiana na swadi na he iliyogandana na swadi, zipo tofauti katika michoro yake, isipokuwa hili nitaka nilifanyie uchunguzi kidogo. Lakini hii kesi yake ndio kama ile kesi ya imraatun na zauji tulizungumza, kwa sababu kuna sahibu inatajwa katika Qur'ani, rafiki, lakini ni rafiki ambaye mnakuwa mna urafiki wa maana yake urafiki wenu umeungana mpaka katika dini, yani dini zenu nyote ni Waislamu. Alafu kuna sahibu ya urafiki tu wa kawaida, lakini dini ziko tofauti na kila moja ina mwandiko wake katika Qur'ani. Idh qala li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, Mtume alipomwambia rafiki yake, rafiki yake ni Abu Bakari, ni rafiki yake, lakini katika imani pia ni Waislamu wote. Ya sahiba sijni, enyi rafiki zangu wa jela, ni marafiki zake wa jela kwa sababu wako pamoja, lakini katika imani hawako pamoja, kila mtu na dini yake. Musa na Firauni ni sahibuhu, lakini kila mmoja na imani yake. Yule mtu aliyekuwa anamlingania mwenzake katika shamba, idh qala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu, mmoja Muislamu mmoja ni kafiri, lakini rafiki yake. Sasa urafiki huu vipi? Ni urafiki kwamba wao wako pamoja tu, lakini kiimani hawako pamoja. Kwa hiyo kila urafiki una maandishi yake katika Qur'an. Lakini hili kidogo nataka uchunguzi, nilifanyia uchunguzi, alafu baadaye nitakachopata chochote tutakuja kuambizana inshallah. Ya sahiba isijini, tafsiri ya ndoto inaanza. Enyi marafiki zangu mliokuwepo jela, amma ahadukuma, ama mmoja wenu, fayasqi rabbahu khamra. Kwa sababu hawa watu wawili hawa wote walikuwa ni watu wa karibu sana na mfalme, walikuwa wanafanya kazi kwa mfalme. Mmoja alikuwa anatengeneza chakula ambao ni mikate, anapika mikate kwa ajili ya mfalme, na mwingine alikuwa anatengeneza juisi kwa ajili ya mfalme. Sasa sababu iliyopelekea kuingia jela ni kitu gani? Ni kisa kimetokea kwamba kulikuwa kuna utawala katika nchi ya Misri, kulikuwa kuna vyama pinzani, kuna chama tawala na kuna vyama pinzani, wapinzani. Kama mnavyoona sasa hivi kuna chama tawala CCM, halafu kuna vyama vingine akina Chadema, ACT na wengineo. Sasa Misri, daulatul faraina, dola ya mafarao. Mafarao ndio ilikuwa ni chama tawala. Mafarao ilikuwa ni chama tawala. Sasa kuna vyama pinzani vile ambao walikuwa wanajaribu kuwapindua wale. Sasa wakatumia mbinu nyingi tu. Miongoni mwa hizo waliwafata hawa watu wawili hawa, ambaye huyu anayefanya kazi ya kupika mikate na yule ambaye anatengeneza juisi. Wakawapa pesa nyingi sana, akamwambia nataka mfanye njama au jambo lolote, nihakikishe huyu kiongozi anaondoka katika ulimwengu, anakufa, namuua. Wakawapanga watie sumu katika juisi ya mfalme, na yule anayepika mkate atie sumu katika mikate ambayo atakula mfalme. Wakakubali, wakachukua pesa nyingi sana. Baadaye yule aliyetengeneza juisi ikamjia imani kidogo na huruma, akasema da, ina maana tumuue mfalme wetu, hichi kitu haiwezekani. Yeye akajizuia asifanye vile alivyoagizwa, na pesa alizirejesha, akamwambia chukua pesa zako, siwezi nikamfanyia khiana mfalme wangu, kiongozi wangu. Yule mwenye mikate yeye alikuwa tamaa kweli kweli, tamaa mbele, mauti nyuma. Akakubali dili ile, akamwambia pesa unakataa hizo mwanangu, kwa mshahara gani unaolipwa hapa? Mshahara wa 200,000 kwa kila mwezi, leo nakuwa milioni 50 unazikataa? Mimi nachukua dili mwanangu ile, nachukua dili bwana ile. Jamaa akachukua dili lile, akatia sumu katika mikate. Tena siku hiyo mikate ikapikwa vizuri sana, alipika mikate vizuri, alafu akaitia sumu ile mikate. Na yule mwenye kutengeneza juisi kama kawaida yake akatengeneza juisi kama kawaida yake. Ulipofika muda mfalme anapelekewa chakula kile, mfalme anataka kula tu, mkate una sumu lakini juisi haina sumu. Sasa mfalme anataka kula, yule mwenye juisi, mtengeneza juisi, alishindwa kuvumilia, alimwambia bwana mfalme, usije ukala mkate una sumu. Mfalme, mna sumu? Da, siri imevuja. Siri imevuja bwana. Yule anatengeneza mikate akashtuka sasa, namna gani tena hii siri kashaitoa bwana, na yeye itabidi aseme na juisi sikukanywa imetiwa sumu. Sasa namna gani mkate umetiwa sumu, juisi imetiwa sumu? Lakini kiukweli sasa juisi ilikuwa haina sumu, mkate ndio ulikuwa una sumu. Sasa yeye kwa vile siri yake ishatolewa, anataka amtose na mwenzake eti naye. Na hiyo juisi hiyo sikukanywa mfalme ina sumu hiyo.
Sasa mfalme hajui kipi kina sumu, kipi hakina sumu, na hawezi akafanya majaribio, akasema ngoja nionje. So sumu haionjwi, sumu haionjwi bwana. Sumu si kitu kizuri. Kuna habari moja nilisikia hivi juzi kati, eti kuna jamaa mmoja amekunywa sumu alafu hajafa. Mimi hajanywa sumu huyo. Hajanywa sumu bwana huyo. Wewe mtu anywe sumu alafu asife. Huyo hajanywa sumu huyo. Sisi kuna kitu gani alikunywa lakini sio sumu. Kwa sababu imeitwa sumu kwa sababu inaua. Imeitwa sumu kwa sababu inaua. Kama haiui isingeitwa sumu hiyo. Basi mfalme alichokifanya akaambia, wewe uliotengeneza juisi, kunywa juisi yako. Jamaa akachukua glasi ya juisi ile akasema, hiyo ndio ofa leo, kila siku nataka juisi kama hii, leo unanipa ruhusa. Akapiga glasi yote ya juisi yote, kaipiga mpaka mwisho. Alafu anasikilizia mfalme atakufa, hakuna lolote lilotokea. Sasa kama kweli kati ya sumu katika juisi, asingekunywa huyu. Haya, na wewe mwenye mikate, kula mikate yako hiyo. Ile mkate. Mwenzako ashakunywa juisi, sasa na wewe kula mikate yako hiyo unatengeneza, si haina sumu? Mimi mfalme nakuapia sijatia sumu, sijatia sumu. Lakini mikate kula sili. Sasa huu ni mikate haina sumu. Basi isiogope, lete mikate. Lete mikate. Mfalme kachukua mikate, akaenda akampa mnyama. Mikate ile akala mnyama yule, famata min waktihi, akafa pale pale, hata muda hakuchukua. Yaani kile kitendo cha kula mkate, ule moyo wake hata haujapiga, ile moyo wake upiga mapigo matatu kule, pu pu pu, ile pigo la tatu tu basi mnyama akafa hapo hapo. Yule jamaa alitengeneza mikate akapatwa na muhaho, akachanganyikiwa, akaambia sasa, laqad dhahara ma kunta takhsha, imeshadhihiri lile ambalo ulikuwa ukiliogopea. Mshairi anasema, ya sahiba sirri inna sirra qad dhahara fala uridu al-aisha ba'da mashtahara. Bas baadaye mwisho akaamua bisijnihima, wote wafungwe, yule mwenye juisi afungwe na huyo mwenye mikate wote afungwe naye, wote wafungwe. Alafu baadaye, baada ya kipindi fulani, huyu mwenye juisi atakaa jela kwa muda mchache, alafu atatolewa. Halafu mwenye mikate atakaa jela na hatatolewa isipokuwa atatolewa kwa ajili ya kuuliwa. Hiyo ndio hukumu iliyotolewa. Mtengeneza juisi atakaa jela kwa muda, alafu atatolewa, ataendelea na maisha yake kama kawaida. Na aliyetengeneza mikate atakaa jela, na kutoka kwake jela ni kuuliwa. Sasa si bora ukae jela milele tu, ukae maisha huko, mazali unapata kula yako ya siku, unalala, maisha yanakwenda mbele, bora ukae milele. Lakini unaambiwa unakaa jela na kutoka jela kwako ni kifo. Unatoka jela duniani alafu unaingia katika jela ya akhera, kaburini. Jela si pahala pazuri bwana, jela sio pahala pazuri. Basi wakaingizwa jela, lakini mfalme hakuambia kwamba nyinyi mtakuja kutoka. Hakumwambia yule mwenye juisi kwamba wewe utakaa jela kwa muda mchache alafu utatolewa, wala yule mwenye mikate hakuambiwa kwamba wewe utakaa jela alafu utatolewa kwa ajili ya kifo. Hajawaambia, aliwaambia tukaeni jela. Wakakaa jela, kukaa jela, wakakaa wakakaa mpaka akakutana na Yusufu. Ikatokezea habari ya ndoto, akaota ndoto ile. Yusufu akawasimulia, akawaambia, mmoja wenu nyinyi atakuja kutolewa jela na kazi yake itakuwa ni kukamua juisi, itakuwa ni kutengeneza juisi kama ile kazi yake ya kawaida kutengeneza juisi, na mwingine Atakaa jela, atatolewa, halafu atauliwa. Ndio aliwatafsiria ndoto kwa namna hiyo. Ya sahibai sijni amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamra wa amma al-akharu fayuslabu fatakulu at-tayru min ra'sihi qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Ya sahibai sijni, enyi marafiki zangu ambao mpo jela, amma ahadukuma, ama mmoja wenu, fayasqi rabbahu khamra, atatolewa jela, kazi yake itakuwa ni kumtengenezea juisi mfalme. Rabbun maana yake Mwenyezi Mungu, na rabbun maana yake bosi, boss, rabbun. Au pia rabbun maana yake mlezi, yoyote mwenye kulea anaitwa rabbun. Lakini sasa katika somo la tauhidi haifai kumwita mtu rabbu, haifai. We rabbu, we rabi, haifai, isipokuwa uongeze na jina jingine, useme rabbul auladi, mlezi wa watoto, rabbu ashati, mlezi wa mbuzi, rabbi talaba, mlezi wa wanafunzi. Uifanyie idhafa, mudhafu na mudhafu ilaihi, hiyo ndio tafaa. Lakini kusema rabbu, wewe jina lako nani? Mimi jina langu Rabbu, hicho kitu hakuna. Na wala haifai kumwita mtu arbabu. Tunasikia sana majina mitaani, arbabu, arbabu, ngejero, arbabu. Hilo jina haifai, ni makosa makubwa. Kwa sababu arbabu maana yake miungu, rabbun ni mmoja, arbabu miungu mingi. Tumetaja katika aya nyuma, arbabu mutafarriquna khairun, hivi miungu wengi ni bora. Kwa hiyo arbabu maana yake ni miungu. Utakuta magari mengine yanaandikwa arbabu, arbabu mbele kule, arbabu maana yake miungu, miungu. Kwa hiyo haifai kuitana majina kama haya, arbabu. Rabbun haifai kumwita mtoto wako jina hili la Rabbu, labda uongeze jina jingine, Rabbul Baiti. Mshairi anasema ya rabbatal baiti qumi ghaira saghiratin wa dhummi ilayki rijalal qaumi wal qiraba. Ya rabbatal baiti, ewe mlezi wa nyumba. Unaona hiyo? Hakusema ya rabba, ewe mlezi, hapana. Ya rabbatal baiti, anaambiwa mwanamke, ewe mlezi wa nyumba, simama ulee jamii, mwanamke. Kwa hiyo rabbun maana yake mlezi, rabbun maana yake bosi, rabbu bosi. Amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamra, ama mmoja wenu atakuwa ana kazi ya kumtengenezea bosi wake juisi. Wa amma al-akharu, ama mwingine. Neno akharu linasomeka bifathi al-kha, kwa kuitia fatha khe. Ukisoma kwa kuitia kasra khe, maana yake shabadilika. Kuna tofauti kati ya akharu na akhiru, tofauti kubwa. Akharu maana yake chengine, mwingine. Akharu mwingine, chengine. Lakini akhiru maana yake mwisho, mwisho. Akhiru. Yaumul akhir, siku ya mwisho. Usije ukasema yaumul akhir, hapana. Yaumul akhir ukikusudia siku ya kiyama, maana yake siku ya mwisho, siku ya kiyama. Lakini kama unakusudia siku nyingine, unasema yaumul akhar, siku nyingine. Akhar nyingine, akhir mwisho. Watu wengi wanashindwa kutofautisha. Wa amma al-akharu, ama mwingine, fayuslabu, atawekwa msalabani. Maanake atauliwa huyo.
Atauliwa awekwe msalabani. Fatakulu tairu min ra'si, halafu waje ndege wale kichwa chake. Manake huyu akishakufa ataoza huyo, halafu mzoga ule itakuwa ni maidatun karimatun lituyur, itakuwa ni chakula kizuri sana kwa ndege. Wataanza kula kichwani, wanadona wanadona, wanachukua wanachukua. Kwa hiyo ndege watakuja watakula kichwani kwake. Ndio ile mikate ambayo unasema mimi nimeweka mikate kichwani, mikate yangu ya bofulo au mikate ya chapati au mikate ya chila au mikate ya ufuta, sijui ilikuwa mikate gani. Unaona eh? Lakini nimeona katika baadhi ya vitabu vya tafsiri, kama kitabu kimoja kinaitwa Ruhul Maani fi Tafsiri al-Qur'ani al-Azim was-Sab'u al-Mathani. Kuna kitabu kinaitwa hivyo Ruhul Maani cha Al-Alusi. Yeye anasema ilikuwa ni mikate ya baga. Baga, mnajua baga? Baga ile, baga pizza, baga pizza, pizza baga. Anasema mikate yenyewe ilikuwa ni baga. Na akataja kisomo cha Qur'ani. Kisomo cha Qur'ani, kuna kisomo kimoja kinasomeka hivi: inni arani ahmilu fawqa ra'si khubza. Kuna kisomo kinasomeka hivyo, inni arani ahmilu fawqa ra'si khubza. La, hiyo khubza ndio asili ya aya ilivyokuja. Katika aya ndio imekuja hivyo. Yeye akasema hivi, kisomo hicho kinasomeka inni arani ahmilu fawqa ra'si tharida. Unaona? Tharida, mimi nimeota, ahmilu, nimebeba katika kichwa changu nini? Tharida, baga. So tharida maana yake baga, tharida. Mshairi anasema amrul ula hashama tharida liqaumihi qaumun limakkata musnituna ijafi sunnat ilayhi rihlatani kilahuma safaru shitai wa rihlati al-asyafi. Anamzungumza mmoja kati ya babu zake Mtume. Babu zake Mtume alikuwa anatengeneza baga, hichi chakula baga alikuwa anatengeneza kwa ajili ya mahujaji pale wakija siku za Maka, siku za Hija, anawapikia baga ili wasije kukaa na njaa. Hashama tharida, ametengeneza baga kwa watu wake. Kuna wengine baga hawajui maskini, wanasikia tu baga baga, hawajui wa shamba. Sasa unataka kujua nini baga? Sasa msikilize mshairi anasema, nakufahamisha baga ni kitu gani? Anasema idha mal khubzu ta'dimuhu bilahmin fadhaka amanatullahi tharid. Hiyo ndio baga. Anasema achukua mkate ule, halafu ule mkate kama ni banzi au andazi, halafu katikati weka nyama. Unaweka nyama na vitunguu kidogo, vitunguu na tungule tungule na machopre chopre unaweka pale katikati, ndio yajua na usiyajua, basi hapo tu tayari ishakuwa baga hiyo tayari. Asa maneno yangu, maneno ya mshairi. Anasema idha mal khubzu, ukichukua mkate ta'dimuhu bilahmin, ukauchanganya na nyama, fadhaka amanatullahi tharidi. Sasa itakuwa sio mkate tena, hiyo itakuwa ni baga hiyo. Lakini hebu tujiulize swali, ina maana kweli hao walikuwa wanatengeneza baga zama za Nabii Yusuf huko? Wanatengeneza baga walikuwa eh? Wamejuaje? Walikuwa wanajua kutengeneza baga? Wanajua. Kwa nini baga ndio unajua peke yako? Walikuwa wanajua vizuri. Tena walikuwa wanajua kupika hao kuliko hata sisi. Isipokuwa kile kiraa, mmetaja kiraa hapa, kiraa kile ahmil fawqa ra'si sarida. Kuna baadhi ya wanazuoni wanakidhoofisha, anasema hichi kiraa hichi hakijafikia kiwango level ya kuhesabika kwamba ni kiraa ambacho kinasomwa katika Qur'ani, haijafikia. Isipokuwa wanaingiza ingiza tu katika vitabu vyao vya tafsiri. Kiufupi ni mkate. Mkate gani? Kama ni mkate wa chapati, mkate wa chila, mkate wa ufuta, sijui mkate gani, lakini muhimu ni mkate. Na hii mikate ina majina mingi katika Kiarabu. Kila mkate una jina lake. Mkate wa ufuta una jina lake katika Kiarabu, chapati, boflo, kila mkate una jina lake. Lakini si ambao hatujui lugha ya Kiarabu tunasema tu yote khubzun, chapati khubzun, mkate wa ufuta khubzun, mkate wa chila khubzun, mkate wa jemu. Mzee Nasoro huko mkate wa jemu. Nakumbuka mzee wangu, babu yangu huyu alikuwa anatengeneza mikate ya jemu zamani, mikate ya jemu zamani hapa. Na zamani wakati tuko wadogo tulikuwa tukija hapa tukichukua mikate ya jemu ile.
Wakati huo yuko katika ubora wake. Ile mikate nimeimisi sana mzee. Nimeimisi sana, sijala siku nyingi. Vipi ipo sasa hivi inapatikana nyumbani? Haipatikani. Alafu hujaacha mikoba mzee. Mikoba urisi. Ulikuwa uache urisi ule, watengeneze wanaokuja baadaye watengeneze mikate ile. Siku hizi haipatikani sana ile. Sioni ile mikate. Mikate ya jemu ile katika Kiarabu inaitwa khubzul ajaimi. Hii ya jemi ni tumeiba tu sisi katika lugha ya Kiarabu. Mkate wa jemu, mkate wa jemu. Sio mkate wa jemu, inaitwa al-ajaimu. Na hii Waarabu walikuwa wakipika, ni fani ambao wameiga katika nchi za jirani ambao si za Waarabu. Wakasema huu mkate gani huu? Wakawa wanasema khubzul ajaim, ni mkate ambao wanatengeneza sio Waarabu, kwa sababu neno al-ajamu, al-ajam katika lugha ya Kiarabu manake jambo lolote ambalo halijaasisiwa na Waarabu wanaita al-ajam. Kwa hiyo mkate ule alikuwa sio Waarabu ambao wanafanya kutengeneza mikate ile. Sijui mataifa yetu walikuwa wanatengeneza, lakini sio Waarabu. Kwa hiyo wakaita al-ajaim. Ndio sisi tunaita mkate wa jemu, mkate wa jemu. Mikate mitamu hiyo. Lakini nisitaje tena, nisitaje mikate sana kwa sababu watu wamefunga. Mikate hapa na saumu hii itakuwa mtihani. Ala kulli hali. Naona tumeenda mbali sana. Kwa hiyo mimi nimeota ninabeba mikate. Ninabeba mikate. Sasa mikate gani ilikuwa inabebwa mimi sijui. Someni vitabu vya historia huko. Lakini hilo si jambo la muhimu kwamba so kuna mtu atakuuliza mikate gani alikuwa anapika? So muhimu sana. La hata kama utaambiwa chapati utapata faida gani utapata? Si jambo la muhimu sana. Kama kuna mmoja anaweza kukuuliza hawa watu wa jela majina yao walikuwa wanaitwa nani na nani hao? So muhimu sana. So lazima ujue. Kuna watu kuuliza maswali kama haya unaambiwa anakupa jibu anakuambia ni ilmu la yanfa wa jahlu la yadhuru. Ni elimu lakini haina manufaa na ni ujinga ambao hauleti madhara. So mtu atakuuliza maswali kama haya hana maana. Bora mtu muulize kuhusu talaka. Muulize kuhusu talaka. Mke ameachwa talaka mbili akakaa miaka 8, baada ya hapo akaja tena mume kuja kumuoa tena, vipi? Inaruhusiwa kumuoa hairuhusiwi? Sasa hapo ndio masuala muhimu ya kuuliza. Anakuja mtu anakuuliza yule mbwa wa Ashabul Kahfi jina lake alikuwa anaitwa nani? Sasa mbwa wa Ashabul Kahfi ukishajua utapata nini wewe? Kuna masuala muhimu ya kuuliza. Wazi? Kwa hiyo kuna mambo mengine sio lazima kudadisi dadisi. Kuna mmoja aliniuliza, alikuwa anatafsiri aya za kisa cha Nabii Adam. Ile tunda ambao Adam ameambiwa sila alikuwa tunda gani ile? Burundi. Nilitoa tafsiri za Qur'ani aya hizi za aya za Suratul Baqara, tafsiri ya Suratul Baqara. Akaniambia tunda gani hiyo? Mimi nikamwambia parachichi. Kwa nini nikasema parachichi? Kwa sababu Burundi maparachichi yanalimwa sana. Maparachichi sana, mengi sana yako. Tena maparachichi ya kule makubwa sana. Unaweza kukuta parachichi kama kichwa cha mtu. Parachichi tu hilo. Au unakuta parachichi kama mpira wa pele, mpira wa kuchezea ule, mpira wa miguu. So uongo, kweli kabisa. Ni katika uchumi au kilimo kikubwa sana maparachichi. Kule wanaita mavoka. Voka. Mimi nikaambia mavoka ndio wale waambiwa Adam asili. Basi. Haya sasa ukishajua kama parachichi itakuwaje? Ndio ushajua. Basi. Kwa hiyo mkate bwana, mkate. Akaambiwa wewe utakufa wewe. Fayuslabu fatakulu tairu min rasi, wanakuja ndege wanakula mikate ambayo mimi nimeweka kichwani. Halafu angalia aya inavyosema, qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, jambo ambalo mmetaka nyinyi mpewe jawabu zake limeshapita tayari hilo. Kwa nini akaambia maneno haya? Kwa nini akaambia hivi? Lishapita ile tayari. Kwa sababu yule Aliota mikate yule. Yule kweli hasa alikuwa hajaota ndoto bwana yule. Yule alikuwa hana cha ndoto, hana lolote. Aliota ni yule mwenye juisi. Sasa kwa kuwa kashaona mwenzake kaota, na yeye akajitia kiherehere. Ah, na mimi nimeota. Haya, umeota nini na wewe tuambie? Nimeota nimeweka mikate katika kichwa, ndege wakaja wakawa wanakula. Amebuni tu basi ndoto hiyo. Ala hajaota. Yusuf akamwambia wewe utakufa. Nitakufa sasa tena. Mwenzangu mmemwambia atatoka katika jela, leo naambia nitakufa. Akahairisha bwana, anambia mimi sijaota, nilikuwa nakutania tu, nilikuwa nakutania tu mimi. Yusuf akamwangalia akamwambia ulikuwa unatania eh? Sasa kama unatania, kama uko serious, hiyo ndio fatwa ambayo ishatoka hiyo. Ishapita. Wewe utakufa, utakufa kesho kutwa tena, huna muda. Yule jamaa yule baada ya kuambiwa vile alijuta kwa nini amefanya masihara. Ndoto zina mambo yake, tutakuja kueleza mbele, kuna kipengele tutakuja kueleza habari za ndoto. Habari za ndoto tutakuja kueleza. Kwa hiyo yule akasema mimi nilikuwa nakutania, akamwambia hapana utani hapo bwana, hapana utani hapo. Qudhi al-amru, imeshapita bwana. Lile jambo ambalo wewe ulikuwa unataka fatwa lishapita. Mwenzako ataokoka jela, ataendelea kuenjoy maisha yake na mfalme, wewe utakufa. Tastaftian bimaana kuntuma tatlubani alfatwa, mlikuwa mnataka fatwa nyinyi. Waqala lilladhi dhanna annahu najim minhuma dhkurni inda rabbik, Yusuf akamwambia lilladhi, kumwambia yule ambaye dhanna, Yusuf alikuwa na hakika annahu, kwamba yeye najin, atakuja kuokoka, kwa sababu mmoja atatoka jela atauliwa na mmoja ataokoka. Sasa yule ambaye Yusuf ana hakika kwamba huyu ataokoka, akamwambia maneno haya, akamwambia kitu gani? Udhkurni inda rabbik, nitaje kwa bosi wako. Ukishatoka nje, ukishakuwa huru, nitaje kwa mfalme wako. Sasa huyu mfalme tunamtaja taja sana, ambaye alikuwa anataka atiliwe sumu, ambaye anatajwa hapa, huyo ndo mfalme mwenyewe, sio yule waziri, yule waziri wa fedha aliyemnunua Yusuf. Hapana, huyo ni mfalme mwenyewe kabisa, ni mfalme wa Misri. Kwa sababu kesi ya Yusuf kuingia jela anayejua ni yule waziri ambaye kamnunua Yusuf, ndo anayejua, lakini yule mfalme mwenyewe hajui habari hiyo, hajui hasa kama katika nchi yake kuna kijana anaitwa Yusuf, hajui. Halafu huyo Yusuf ni mzuri, halafu kafungwa, hayajui yote, hayajui, kwa sababu Misri kubwa, Misri kubwa sana. Halafu yeye ni mfalme, labda ile tukio limetokea katika mkoa mwingine huko, kama Tanzania, labda Kigoma huko ndo matokeo yanatokea, yaani yeye hajui kabisa. Sasa Yusuf ameona mimi nishakaa muda mrefu jela, na huyu mfalme ambaye amenileta hapa, waziri wa fedha, amemtia mimi jela, na sio yeye, amemtia kwa shindikizo la mke wake, baada kushawishiwa na mkewe ndo akamtia jela. Sasa mimi nishachoka bwana kukaa jela, kwa nini sipeleke mashtaka yangu kwa mfalme ambaye huyo ni mfalme mkubwa, huenda akanisikiliza? Siwezi nikapeleka mashtaka yangu kwa huyu waziri, mfalme waziri ambaye yeye kanileta hapa, kwa sababu yeye atashauriwa na mkewe, nitarejesha tena, itakuwa ndo yale yale. Sasa mazali yeye kanifunga na wapo wakubwa wake ambao wamemzidi cheo, kwa nini mimi siwafuate hao wakubwa wake waliomzidi, nikaomba msaada kwao? Kwa hiyo hichi ndicho kifanya Yusuf. Sasa kama yeye kanifunga tena kwa dhulma, acha nipeleke mashtaka yangu kwa mkubwa zaidi kuliko yeye, ambaye ni mfalme mkubwa wa Misri, mfalme ambaye wafanyakazi wake ndio wapo pamoja na Yusuf, ndio yule mwenye kutengeneza juisi ndio pamoja naye. Sasa Yusuf akaona hii ndio fursa yenyewe ya kutegemea hii, ndio nipatilize hapa hapa. Wewe uko karibu na mfalme mwenyewe yule mkubwa yule, una ukaribu sana, unatengeneza juisi zake. Kwa hiyo ninakutuma, ukifika kwa mfalme Useme bwana, kule jela kule kuna kijana amefungwa kwa dhulma, anahitaji msaada wako. Nenda kumwambie, mimi nimeshakusaidia tayari, nishakusaidia, na wewe nisaidie upande wangu kwa aina hiyo. Itakuwa jazaa'ul ihsan bil ihsan, yani unafanya wema kwa wema. Hayo ndo aliyofanya Yusuf. Ndo aya inasema hapa, waqala Yusuf, akasema lilladhi, kumwambia ambaye dhanna, alikuwa Yusuf ana hakika kwamba huyu najin, ataokoka, minhuma, kati ya wale watu wawili. Akamwambiaje? Udhkurni inda rabbika, ukifika kwa bosi wako, kwa mfalme huko, nitaje mimi kwamba nimedhulumiwa. Basi bwana, fa ansahu shaitanu dhikra rabbih, shetani alivyokuwa mbaya na yule jamaa alivyokuwa mwizi wa fadhila, akasahau kupeleka maagizo aliyopewa na Yusuf. Amesahau bwana, amesahau. Alipofika kule akafurahi, nimeshaokoka, nimeshatolewa jela, jamani leo nipikieni biriani. Akafanywa sherehe kidogo, lakini maagizo aliyopewa yote kasahau. Furaha aliyokuwa nayo imemsahaulisha ujumbe wa Yusuf. Mwizi wa fadhila wewe. Wewe unapewa fadhila zote hizo mpaka unatoka jela, unatafsiriwa ndoto yako bila kutoa pesa, halafu wewe unaambiwa mtaje tu mwenzako, unasahau. Na ndo tabia za watu wengi leo. Utakuta watu wanakuwa pamoja na wewe, wanakuwa na urafiki na wewe, lakini wakipata mafanikio kidogo wanakusahau, hawakujui, wanakusahau kabisa. Unaambia bwana we, tupo pamoja hapa katika hali ya shida na dhiki na raha, lakini kuja kupata mafanikio bwana, usije ukasahau bwana. Haya bwana, sikusahau. Akishapata mafanikio tu muone. Ndio watu walivyo. Tenda wema uondoke, usingoje shukrani. Usingoje shukrani. Basi fa ansahu shaitanu, shetani akamsahaulisha huyu bwana huyu aliyetoka jela, akamsahaulisha kitu gani? Dhikra rabbihi, kumtaja Yusuf kwa bosi wake. Kumtaja Yusuf kwa nani? Kwa bosi wake. Falabitha fi sijni bid'a sinin, jambo hilo likapelekea kwa Yusuf kukaa jela miaka mingi sana. Maana Yusuf alikuwa akae jela muda mchache tu. Laiti angemwambia yule aliyetolewa jela akamkumbusha, bwana kule kuna mtu kadhulumiwa atoke na nini, Yusuf asingekaa sana jela, lakini kasahau, miaka mingi sana ikapita. Yusuf akakaa jela miaka mingi sana. Falabitha fi sijni bid'a sinin. Hapo katika aya hiyo ningeona bora tuishi hapa kwanza leo, kwa sababu kipande kinachokuja ni episodi nyingine kabisa, ni maelezo mengine. Tumeona namna Yusuf alivyokaa jela na kuwatafsiria jamaa zake wawili ndoto, mmoja akafariki yule na ikatokezea kama alivyotafsiri ndoto Yusufu, na mmoja akaokoka. Yusuf akamwambia yule aliyeokoka, ukifika kwa bosi wako mtaje, akasahau. Kwa hiyo kipande hicho kikamalizikia hapo. Aya inayofuata inazungumza habari nyingine kabisa, na habari yenyewe kwamba huyo mfalme mwenyewe wa Sauli wa Misri ambaye Yusuf ameomba msaada kwake anakuja kuota ndoto. Atakuja kuota ndoto, ndoto ambayo wale watafsiri wa ndoto watakuja kushindwa kutafsiri. Halafu ndoto ile ataletewa Yusuf kule gerezani aitafsiri, itakuwa ni sababu ya Yusuf kutoka jela. Ni habari ndefu hapo zipo. Halafu pia katika hizi aya tulizosoma leo kuna baadhi ya mafunzo mawili matatu tutakuja kuyatoa katika darasa itakayokuja. Halafu hapo ndo tutakuja kueleza ndoto ya mfalme Huyu mfalme kaona kitu gani? Ameona ndoto ya ajabu sana kubwa, amekuja kuona. Sasa hiyo ndoto hiyo ndio iliyompelekea Yusuf atoke jela, lakini hapo kuna process refu kabisa, tutakuja kuzisoma aya hizo zitakazofuata. Waqala almaliku inni ara sab'a baqaratin simanin yakuluhunna sab'un ijafun wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisatin ya ayuha almala'u aftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'burun. Kwa hiyo inshallah tutakuja kuanza katika aya ya 43 katika darsa ya 8 ya surati Yusuf. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana asrif 'anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.